Kutoka hapa halmashauri ya Longido DC ni ziara ya mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha pamoja na wajumbe wa kamati ya ALAT wakitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika halmashauri hii ya Longido DC. Baada ya ziara hii anazungumza mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha na meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maxmillian Matle Iranqhe.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Tukiwa katika hapa shule ya Samia Sekondari, shule ya wasichana, shule ya sayansi ambayo inaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne, tumetembelea mradi wa ujenzi wa bwalo, lakini tumetembelea library au maktaba. Tumeridhishwa kweli, kazi imefanyika vizuri, imefanyika kwa kiwango, na sisi tunaipongeza serikali ya Dr. Samia kwa kuleta zaidi ya shilingi bilioni 4 katika shule hii. Lakini nizidi kusisitiza kama ALAT mkoa kwamba kwenye halmashauri zingine zote wahakikishe kwamba miradi ya serikali, miradi ambayo inatekelezwa kwa pesa za serikali inasimamiwa ipasavyo. Mapungufu ya hapa na pale pia nimeona kwenye, kwa mfano katika kile zahanati cha Namanga pale, nafikiri wamechelewa kidogo kumaliza muda. Tumeelekeza kwamba wahakikishe ule mradi unaisha ndani ya wiki moja, na sikuona sababu ya kwa nini mradi usiishe. Lakini vinginevyo ni wapongeze wajumbe wa ALAT mkoa, wamekosoa walipostahili kukosoa, wamerekebisha walipostahili kurekebisha, lakini pia wamepongeza walikostahili kupongeza. Kwa hiyo niwashukuru sana wajumbe, na mimi niseme serikali imefanya kazi nzuri. Sasa ni jukumu la walimu kufanya kazi nzuri ya ufundishaji ili watoto wetu waweze kufanya vizuri, haswa katika shule hii ambayo ni shule ya kipekee, shule ya wasichana peke yake, lakini shule ya sayansi, shule ambayo itawatoa wanasayansi bora katika nchi hii, wanasayansi watakaoweza kuibadilisha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nirudie tena kusema serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi nzuri, hatuna cha kumlipa rais. Na mimi nafikiri deni pekee ambalo rais sasa anatudai ni kuhakikisha anapita kwa kishindo kwenye uchaguzi wake wa 2025 mwaka huu. Kwenye shule ya sekondari ya Kimokoa ambayo pia ni shule mpya, shule ambayo wamejenga kwa kasi kubwa sana na wanategemea watoto kuingia mwezi huu wa pili, shule ambayo ilianza mwezi wa 9, mimi ni wapongeze, wamekimbiza sana. Lakini tumeelekeza mambo mawili. Jambo la kwanza, maji yanayotumika kwenye ile shule yanatoka kwenye mto Simba, lakini imeonekana wananchi wanaoishi kwenye pale laini ya maji ilikopita wana tabia ya kukata mabomba ya maji yale yanayoenda shuleni kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Tumeelekeza kwamba jambo lile likome mara moja, lakini bahati nzuri tulikutana na Mheshimiwa Salum Mkali, mkuu wa wilaya hii ya Longido, na tumemwomba lile jambo walisimamie la ukataji wa mabomba, lakini tumeelekeza pia upandaji wa miti. Longido ni eneo ambayo ina ukame. Tumesema ni vyema wahakikishe wanapanda miti na haswa miti ya matunda ili tupate matunda, tupate na kivuli. Mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda amefanya jitihada kubwa sana ya kukuza utalii wa Arusha. Hapa Longido kuna vitalu vya uwindaji, lakini Longido ukipita hata kwenye barabara ya lami unaona wanyama wakizurura. Kwa hiyo ni eneo la utalii. Mimi niseme wakazi wa halmashauri yetu ya wanaoishi ndani ya jiji la Arusha na mkoa huu kwa ujumla, eneo hili ni la kitalii, tunaipromote watu waje wafanye utalii katika mkoa, katika wilaya hii ya Longido. Wageni wamekuwa wengi sana, haswa baada ya ile filamu maarufu ya The Royal Tour, lakini baada ya pia jitihada ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda anayefanya katika jiji letu la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla, ni wahamasisha wawekezaji waje wawekeze katika wilaya hii ya Longido kwa kujenga mahoteli na miundombinu mingine ya kiutalii, kwa sababu si lazima kila mtu aje alale pale mjini. Huku nako ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo mimi niungane na mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Salum Kali kwamba wawekezaji waje Longido kuwekeza maeneo ya uwekezaji haswa katika sekta ya utalii ni makubwa, lakini yanavutia. Na hii ni barabara ya kwenda Nairobi. Barabara hii imetokea nafikiri kutoka Afrika Kusini, Cape Town, ikielekea Cairo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya uwekezaji na wakaribisheni sana.